Tuangalie majibu ya mtihani wa KCSE mwaka wa 2022, Kiswahili karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la kwanza, andika irabu zenye sifa zifuatazo: mbele, juu, tandazwa. Ya pili, nyuma, kati, viringwa. Irabu ya mbele, ya juu na ambayo ni tandazwa bila shaka ni irabu i. Irabu ya nyuma, kati na ambayo ni viringwa ni o. Alama moja. Swali la ba, bainisha silabi inayotiwa shada katika maneno yafuatayo. Tuko na neno bingiria, tuko na neno walimwengu. Sheria ya Kiswahili ni kwamba shada hutiwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Kwa hivyo tukiangalia neno bingiria, silabi za mwisho mbili ni ri na a. Kwa hivyo ya pili kutoka mwisho ni gani? Ri. Hivyo tutaweka shada katika ri. Na hapa tumeambiwa tubainishe, yani uonyeshe tu. Kwa hivyo tunaweza tukapigia mstari silabi ri ama tukaiandika tu, kwa sababu ni kubainisha, tunataka kuonyesha ni gani. Kisha tuna walimwengu, silabi mbili za mwisho ni mwengu, ya pili kutoka mwisho kwa hivyo ni mwe, mwe. Kwa hivyo tutaweka shada katika silabi mwe. Ainisha mofimu katika maneno yafuatayo anavyojenga. Hapa ni kuainisha. Unaona neno ainisha linatokana na aina, hivyo basi lazima tuonyeshe aina za mofimu. Unaona kubainisha ni kuonyesha tu, lakini kuainisha lazima tuonyeshe aina. Mofimu ya kwanza ni a, ni mofimu ya nafsi, nafsi ya tatu. Kisha tuko na na, ni mofimu ya wakati uliopo. Tuko na vyo, vyo ni mofimu ya orejeshi. Tuko na jeng ambao ni mzizi, na tuko na a kiishio. Sehemu ya pili tuna neno mfariji. Hili lina mofimu mbili. Tuko na mofimu m, ni kiambishi cha ngeli ama ni kiambishi cha umoja. Pia unaweza ukasema ni nafsi, labda nafsi ya pili. Alafu tuko na fariji ambao ni mzizi. Swali la da, ainisha vitenzi katika sentensi ifuatayo. Mkulima yupo shambani anapalilia mimea. Hapa tuna vitenzi viwili, yupo, alafu tuko na kitenzi anapalilia. Kitenzi yupo ni kitenzi kishirikishi kipungufu ambacho huonyeshwa pia kwa herufi ndogo ya T. Alafu tuna anapalilia ni kitenzi halisi. Ukiandika kitenzi kikuu utakosa alama. Kwa nini? Kwa sababu hapa hatuna kitenzi kisaidizi. Kwa hivyo hatuwezi sema anapalilia ni kitenzi kikuu, ni kitenzi halisi. Swali la e, andika sentensi ifuatayo katika umoja. Waashi walijenga majumba ya kifahari ya kupendeza. Tuandike katika umoja. Jibu litakuwa Mwashi alijenga jumba la kifahari la kupendeza. Andika sentensi ifuatayo upya kwa kufuata maagizo. Wahandisi walikarabati barabara zote baada ya mafuriko. Umeambiwa uanze kwa neno barabara. Kwa hivyo tutasemaje? Barabara zote zilikarabatiwa na wahandisi baada ya mafuriko. Hilo ni jibu moja. Swali hili lina majibu mengi. Tufikirie ni vipi vingine tunaweza sema. Barabara zote zilikarabatiwa baada ya mafuriko na wahandisi. Pia unaweza ukasema barabara zote zilifanyiwa ukarabati na wahandisi baada ya mafuriko. Majibu yote hayo ni sahihi. Swali linalofuata, tumia nomino ya jamii badala ya maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Utumie nomino ya jamii Badala ya maneno yaliyopigiwa mstari. Serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na nzige wengi wanaovamia mashamba. Nomino iliyopigiwa mstari hapa ni nzige wengi. Kwa hivyo nomino ya jamii ya nzige wengi ni wingu la nzige. Jibu litakuwa serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na wingu la nzige wanaovamia mashamba. Swali la ha, alama ya mshazari hutumiwa kutenga nambari. Tunga sentensi moja kuonyesha matumizi mengine ya alama ya mshazari. Kando na kutenga nambari, alama ya mshazari pia hutumiwa kuonyesha au, na pia hutumiwa kuonyesha visawe, yani maneno yenye maana sawa. Kwa hivyo tunaweza sema utakunywa uji au chai. Kwa hivyo pale tuweke mshazari, ama tuseme pesa mshazari ngwenje hazipatikani kwa urahisi. Basi pale tutakuwa tumeonyesha. Alafu mwanafunzi, wakati ambapo tunasema mshazari hutumiwa kutenga nambari, tuwe makini kwa sababu ukirudia tena uandike ati hutumiwa kuonyesha tarehe, tarehe bado unatenga nambari. Kwa hivyo hayo matumizi hayatokubalika. Kanusha sentensi ifuatayo. Wanariadha wameenda uwanjani kufanya mazoezi. Hii sentensi iko katika hali timilifu na hali timilifu hukanushwa kwa kiambishi ja. Kwa hivyo tutasema wanariadha hawajaenda uwanjani kufanya mazoezi. Andika sentensi zifuatazo upya kwa kufuata maagizo. Sentensi ya kwanza, watalii walifika katika mbuga ya Tsavo walikowaona wanyamapori. Tumia amba. Kwa hivyo amba hupishana nafasi na kirejeshi o. Kwa hivyo ni wapi kuna kirejeshi o? Katika neno walikowaona. Kwa hivyo pale ndipo tutaondoa ile ko tuweke amba. Hivyo basi sentensi yetu itakuwa vipi? Watalii walifika katika mbuga ya Tsavo ambako waliwaona wanyamapori. Swali la pili, mkurugenzi aliwashauri wafanyakazi wajibidiishe kazini. Tumeambiwa geuza maneno yaliyopigiwa mstari kuwa nomino. Kutokana na kitendo shauri, tutapata nomino ushauri. Kutokana na kujibidiisha, basi tutapata nomino bidii. Mkurugenzi aliwapa wafanyakazi ushauri watie bidii kazini. Swali la kaa, ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Vipepeo wale weupe wanaashiria mvua ya masika inayotarajiwa mwakani. Kumbuka kirai huwa ni sehemu ambayo haijakamilika kimaana ama haina muundo wa kiima na kiarifu. Na jambo lingine kuhusu kirai ni kwamba utajua aina ya kirai kutegemea neno linalotawala. Kwa mfano tunapoanza sentensi hii tuna neno vipepeo na ni nomino. Moja kwa moja tunajua tuna kirai nomino, lakini sasa muhimu tujue ni mpaka wapi. Vipepeo wale weupe, hicho ni kirai nomino. Kisha tuko na neno wale. Wale ni kivumishi kiashiria na tunaona kwamba kimetawala pia neno weupe. Kwa hivyo wale weupe tuko na kirai kivumishi. Tuko na kitenzi wanaashiria. Wanaashiria ni kitenzi, kwa hivyo pia tuko na kirai kitenzi, lakini muhimu tujue kimefika wapi. Wanaashiria mvua ya masika, hadi hapo ni sahihi. Ama pia unaweza sema kirai kitenzi, wanaashiria mvua ya masika inayotarajiwa mwakani. Ukiandika vyovyote vile utapata. Hata pia ukisema wanaashiria mvua ni kirai kitenzi utapata. Alafu tunaona kuna mvua tena. Mvua ni nomino na imetawala maneno hapo, mvua ya masika. Kwa hivyo bado tuna kirai nomino kingine pale, mvua ya masika. Alafu kisha tuko na ya masika, ya ni kihusishi cha a unganifu. Pale tuko na kirai kihusishi ya masika. Alafu pia tuna inayotarajiwa mwakani, bado ni kirai kitenzi. Bainisha yambwa na chagizo katika sentensi ifuatayo. Wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe. Tubainishe yambwa na tubainishe chagizo.
Kwa hivyo yambwa huwa ni nomino inayopokea athari ya kitenzi. Hapa kitenzi ni jenga. Kwa hivyo tutajiuliza mambo matatu ndio tujue yambwa. Ni nini kinajengwa? Nyumba. Kwa hivyo pale tuna yambwa tendwa. Nani anajengewa? Wakongwe. Pale tuna yambwa tendewa. Nini kinatumiwa kujenga? Mawe. Kwa hivyo pale tuna ala. Basi hapa yambwa tuko na nyumba, wakongwe na mawe. Haya, alafu tumeambiwa chagizo. Chagizo ni sehemu ya sentensi inayobeba kielezi. Kwa hivyo pale tuna nyumba ilijengwa vipi? Kwa mawe. Kwa hivyo kwa mawe ndio chagizo. Kwa sababu swali hili lina alama tatu na tumepata yambwa tatu na chagizo moja, basi pale tunahitaji yambwa kubainisha mbili tu, alafu kisha chagizo pate alama tatu. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya mazoea. Huduma za afya zilipoboreshwa, viwango vya maambukizi vilipungua. Hali ya mazoea. Kwa hivyo tunasema nini? Huduma za afya ziboreshwapo, viwango vya maambukizi hupungua. Kuna njia nyingi za kuandika hii sentensi pia. Swali la na, andika sentensi ifuatayo katika usemi wa taarifa. Watunza mazingira watanadhifisha soko letu kesho, chifu aliwaambia wafanyabiashara. Katika usemi wa taarifa, sheria ya kwanza, tuondoe alama za usemi. Kwa hivyo zile alama za mtajo zisiwepo. Alafu kisha sasa tuna ripoti. Chifu aliwaambia wafanyabiashara kuwa watunza mazingira, pale tuko na watanadhifisha, na katika usemi wa taarifa ta hubadilika na kuwa nge. Kisha tuko na soko letu, letu hubadilika na kuwa lao. Alafu tuko na neno kesho, kesho hubadilika na kuwa siku ambayo ingefuata. Kwa hivyo tutasema nini? Chifu aliwaambia wafanyabiashara kuwa watunza mazingira wangenadhifisha soko lao siku ambayo ingefuata. Na ukumbuke kuakifisha vizuri. Tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili ya kiambishi ka. Kiambishi ka hutumika kuamrisha ama kuleta wazo la rai. Kwa mfano unaposema kasome na unaweka alama ya hisi, unaamrisha. Ama unaposema kamhudumie mteja wetu kwanza, pale ni kurai. Haya, pia hutumiwa kuonyesha nia ya kufanya jambo. Kwa mfano, nitakutuma ukaninunulie sabuni. Ka hutumika kuonyesha mfuatano wa vitendo. Kwa mfano, alilima, akapanda na akavuna. Vilevile hutumika katika urejeshi wa wakati ujao. Kwa mfano, utakapofika utanipata. Pia hutumika kuonyesha kitendo kimoja kinasababisha kingine. Kwa mfano, alitia bidii masomoni akatuzwa. Na vilevile hutumika katika usemi halisi kubainisha msemaji. Kwa mfano, watunza mazingira watanadhifisha soko letu kesho, chifu akasema. Hayo ndiyo matumizi ya kiambishi ka. Na pale ulikuwa umeambiwa utunge sentensi, sio kusema matumizi yale, sio kuandika matumizi yale, ni kutunga sentensi. Swali linalofuata, nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Bendera imeangikwa. Bendera zimeangikwa. I, z. Ujana unaisha. Ujana unaisha. U, u. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya udogo. Ngoma hizo zimetengenezwa kwa ngozi laini. Udogo utakuwa vigoma hivyo vimetengenezwa kwa vigozi laini. Tunga sentensi ukitumia kihisishi kinachoibua hisia za kinyume cha matarajio. Kihisishi ambacho utatumia wakati jambo fulani limetokea kinyume na matarajio yako. Utatumia kihisishi gani? Na umeambiwa utunge sentensi, sio kukiandika, kutunga sentensi. Kwa hivyo sentensi yako iwe na kihisishi ambacho kinaonyesha hisia ama kinaibua hisia za kinyume cha matarajio. Vihisishi hivyo ni kama vile kefule, Mungu wangu, lahaula, salale au masalale, apanaleki, ajabu, ala, aka. Vyovyote vile, lakini utunge sentensi. Kwa mfano unaweza ukasema ajabu, anatumia miguu kuandika. Pale unaonyesha hisia za kinyume cha matarajio. Tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Sentensi yako iwe na kundi nomino ambalo liko na nomino na kishazi kitegemezi. Kwa hivyo moja kwa moja hii ni sentensi changamano. Kundi nomino liwe na nomino na kishazi kitegemezi. Upande wa kundi tenzi kuwe na kitenzi. Kisha kuwe na kundi nomino la pili upande wa kundi tenzi ambalo liko na nomino na kivumishi. Kwa mfano tunaweza tukasema mwanafunzi aliyefika jana amenunuliwa kitabu kipya. Unaona, mwanafunzi ni nomino, aliyefika jana ni kishazi kitegemezi, amenunuliwa ni kitenzi, kitabu ni nomino, kipya kivumishi. Bainisha maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wake angalifaulu. Maana mbili zinazojitokeza katika hii sentensi. Kwa hivyo moja kwa moja inakuambia kwamba hii sentensi ni tata. Huwa kuna sababu nyingi zinazofanya sentensi iwe tata, na tukiangalia hii sentensi utata unatokea wapi? Pale kutokana na hili neno wake. Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wake angalifaulu. Kumbuka kivumishi kimilikishi ake husababisha utata katika sentensi. Hapa basi tujiulize, mwelekezi wake ni nani? Mwelekezi anaweza kuwa wa Jena ama akawa mwelekezi wa mtu mwingine. Kwa hivyo jibu sahihi ni kwamba Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wake mwenyewe angalifaulu. Maana ya pili, Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wa mtu mwingine angalifaulu. Baraste ni kwa barabara, hekima ni kwa, nasihi ni kwa. Tukiangalia mwongozo katika sehemu ya kwanza ambayo imejibiwa, baraste ni kwa barabara. Se barabara ni jina lingine la baraste, kwa hivyo ni kisawe chake. Basi tunajua swali linataka tutoe neno lingine lenye maana sawa na hekima na neno lingine lenye maana sawa na sihi. Aya basi, hekima ni sawa na busara, maarifa, ufahamu, falsafa, ujanja. Sihi ni sawa na omba, sihi ni sawa na bembeleza, nyenya, hata rai. Tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno hema. Umeambiwa utunge sentensi, sio kuandika maana, utunge sentensi na sentensi hiyo iwe moja. Kwa hivyo itumie neno hema mara mbili na neno lile libainishe maana mbili tofauti. Hema ni nini? Ni kitenzi na pia ni nomino. Ikiwa nomino inamaanisha nini? Ikiwa nomino inamaanisha kibanda cha chandarua. Ikiwa kitenzi ina maana ya kutokwa na pumzi kwa nguvu ama haraka. Kwa hivyo tunaweza sema nini? Babu alihema sana alipokuwa anatengeneza hema. Rafiki yako ana mazoea ya kutoa visababu ili asifanye kazi fulani. Andika methali unayoweza kutumia kumwonya dhidi ya tabia hiyo. Mtu ambaye anatoa visababu ili asifanye kazi aambiwe nini? Jogoo huwika uta wangu ukule. Pia tuna methali nyingine, mbaazi ukikosa maua husingizia jua. Usishindwe na upishi ukasingizia jiko la moshi. Usipoziba ufa utajenga ukuta na kadhalika. Methali ni nyingi. Haya, natumai tumeweza kufuatilia mwongozo na tuzidi kukikuza Kiswahili.